Tatu, baada ya kuipitia yote, mi nimeguswa na mstari wa 11 ambapo umesema kwamba pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa kwa sababu Mungu amenineemesha na kwa sababu ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha naye akapokea. Ukiangalia hii sura ya 33 yote, tunaona kwamba Yakobo anaamua kumgawia nduguye Esau baraka, sehemu ya mali ambayo alikuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi nilichojifunza hapa zaidi ni kuhusu upendo. Upendo hasa kwa ndugu na jamaa zetu. Mara nyingi katika jamii, katika familia, kuna ndugu anaweza akajaliwa zaidi, lakini kuna mwingine pia anaweza akajaliwa wastani na kuna mwingine akanyimwa kabisa. Sasa ninachojifunza hapa ni kwamba katika maisha yetu inapotokea mmojawapo katika familia amejaliwa uwezo, basi autumie ule uwezo wake katika kuwainua na wale ndugu zake ambao wako chini. Kwa mfano kama ni elimu, basi awasaidie katika elimu. Kama ni mahitaji ya maisha, kama ni mtaji wa biashara, basi awasaidie ili baadaye na wao waweze kuwa na maisha mazuri. Lakini tunaona katika jamii kuna watu ambao unakuta ndugu amejaliwa uwezo mkubwa tu, lakini wapo ndugu zake ambao wanateseka. Yaani mpaka unajiuliza hivi, ukimwona ndugu yake ana gari, ana nyumba, alafu unamkuta huyu labda anaishi chumba kimoja cha kupanga na saa nyingine hana hata kodi, kafukuzwa, lakini unajiuliza mbona na dada yake, mbona na kaka yake anaishi mahali fulani na maisha mazuri, kwa nini asimsaidie? Kwa hiyo mimi hapo naona kwamba unapokuwa na uwezo mkubwa na ukashindwa kuwasaidia ndugu zako, basi unakuwa ni ubinafsi. Inapendeza zaidi tujifunze kutoka kwa Yakobo, ambaye tunakumbuka Yakobo alimnyang'anya Esau baraka zake baada ya kulagaiwa na mama yake Rebeka. Akaamua kumlaghai baba yake ambaye alikuwa haoni zile baraka ambazo alipaswa apate Esau, akawa amezipata yeye. Na baba yake baada ya kugundua alisema hawezi kutoa baraka mara mbili. Lakini Yakobo amejaliwa, anapopata anarudi nyuma na anaamua kumsaidia huyu ndugu zake. Basi na sisi pia tujifunze, mimi ninapokuwa nacho mwenzangu hana, basi niwe msaada kwa yule mwenzangu. Lakini ninapojilimbikizia alafu nikamwacha mwenzangu anateseka, nijue kwamba najikosesha baraka mbele za Mungu. Basi namwomba Mwenyezi Mungu anijalie moyo wa Yakobo, kidogo ninachojaliwa, kama na uwezo wa kumsaidia mwenzangu, basi niweze kumsaidia.